Nkuba Sweetbert 807. Na mshindi wetu kwa nafasi, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, ninaomba utulivu. Mwabukusi Boniface 1274. Naomba nimalize. Kura zilizopigwa ni 2218, zilizoharibika ni 3.
Section 4. Section 4. Ndugu zangu, lawyers has spoken. Mlichokifanya kinanilazimu kupata fursa ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuwashukuru viongozi wa TLS, nikianza na rais pamoja na governing council yake kwa kazi kubwa mlioifanya. Kuna sehemu tunawezekana tuliwakwaza sana, lakini ndivyo ilivyo unapokuwa kwenye uongozi. Vile vile kipekee ninawashukuru wagombea wenzangu wote tulioshiriki katika mchakato huu. Ninaamini wana mambo ya msingi ambayo tutashirikiana kwa maslahi ya kuhakikisha section 4 inatolewa from paper to practice. Wangapi wananielewa? Vile vile ninawashukuru wapiga kura wote kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninawashukuru wanasheria wenzetu wa kutoka bar upande wa public bar. Leo hii wamethibitisha kwamba lawyer can make decision for this country. Ninawashukuru mawakili wenzangu upande wetu wa private bar. You have come in thousands to vote for your TLS. Nakushukuruni sana. Nitazungumza kesho, lakini leo nachotaka kusema kipekee ninawashukuru Watanzania wote. Na sasa wale wanaofikiri TLS ni kitu cha kawaida wamepata taarifa na wameshaona kwamba TLS ni ya Watanzania.
Kuna taasisi nyingi zimefanya uchaguzi wiki hii, hakuna mtu anayejua hata kulikuwa na uchaguzi, lakini mpaka muda huu dunia nzima inasikiliza TLS nini kinaendelea. Hii ni kwa sababu ya matunda ya viongozi waliokuwepo, lakini na changamoto tunayoitoa kuonyesha umma kwamba sisi tunaweza tukawa mbadala wa kuwasemea pale mambo yanapokuwa tofauti. Kipekee nimshukuru kaka yangu Tundu Antipas Lissu. Amenipa heshima kubwa kufika na aliniahidi atanipigia kura na alinipa endorsement nzuri sana. Namshukuru sana. Yeye ni changamoto na wote tunafurahishwa na misimamo yake. Ni mtu safi, sina mashaka naye. Ninachotaka kuzungumza, licha ya furaha kubwa tulionayo, kuna jambo lenye kuhuzunisha lilitokea kati yetu. Yawezekana mwenzetu naye alikuja ili afanye maamuzi, awe sehemu hii ya historia kwamba kwa mara ya kwanza amepiga kura kwa ajili ya rais atakayekaa miaka 3, Mungu akimpa uzima, lakini vile vile kuwa na wapiga kura wengi kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa chama hiki. Ninatoa pole kwa familia yake, marafiki, chapter nakotoka na viongozi wangu wa TLS. Najua mmechoka sana, lakini nachotaka kuambia ni kimoja. Safari yangu ya kufika hapa ilikuwa ndefu kidogo. Nilikuwa nakatwa mitama kila mahali, na kuna mahali nilisema watu hawakunielewa. Sio TLS wanaonizuia, ni watu walioamua kutekeleza azma yao wakiwa na miamvuli ya TLS na kukiuka kanuni zetu wenyewe. Lakini katika hatua zote nawashukuru wanasheria wangu 30 waliofanya ile kazi, lakini kipekee timu yangu ya kampeni ilifanya kazi yake na uzuri, hata walipoteleza nilipowaambia kwamba kampeni zetu ni profession. This is a professional body. Hatuhitaji kutukanana, kudhalilishana au kutumia vitu ambavyo vinashusha hadhi yetu kama mawakili. Kipekee namshukuru Senior Mpoki Kaba, Senior Dr. Rugemeleza Nshala, Jebra Kambole, Edson Kilatu, Ferdinand Makore, Hekima Mwasipu, Emmanuel Chengula, Alphonse Lusako, Happiness Mushi, Aziza Msangi, Frederick Msaki na wengine wote waliojitoa, ikiwemo baadhi ya watu waliokuja kuniambia tunaomba kajaze fomu ili ugombee nafasi hii, na leo mmethibitisha. Uwingi wetu utakuwa na maana sasa kama tutakuwa tayari kuanza kuitekeleza section 4.
Sasa nataka kuambia they've touched the untouchable. I'm going to hit back and I'll hit very hard. Kwa hiyo ninachoomba mawakili wote wenzangu, msikubali mchakato huu wa uchaguzi. The process is crumbled. Qualitative process iko crumbled. Au la, ifanyike jitihada za dharura, wote turudi tukashindane kwenye sanduku la kura. Tusitafute kurahisishia watu, tukutafutia watu, tukuandaa watu, kuandaana. Hichi chama ni cha mawakili wote. Unakuwa na chama Kina mawakili 12,000 na lakini kinatoa access za uongozi na udhibiti wa uendeshaji wa chama kwa kakundi ka watu wasiozidi 10 au 15. How could we let it go this way? Leo TLS inalia njaa ya fedha licha ya utitiri wa wanachama huu. No accountability at all. Member wa TLS wanakuwa harassed mahakamani, wanakuwa harassed polisi, wanakuwa harassed kwenye jamii. Kila mtu akishika mic anatukana member wa TLS. Viongozi wako pale wanacheka cheka tu, wakati we have to hit back. TLS is a victim of the circumstances. We need someone to talk on our behalf. We need someone to speak. We need someone to lead this association ili kuhakikisha kwamba dhuluma na uonevu, maana yake tunaua msingi mkuu wa utawala wa sheria. Hatuhitaji double standard. Tunaua msingi mkuu wa utawala wa sheria. Hatuhitaji double standard. Mpaka ilipompa Bosco ili aje aniwekee pingamizi mimi, ndio nao wakakumbuka utetepeta. Wamasai wananyanyaswa, huisikii TLS. Michakato ya katiba inavurugwa, huisikii TLS. Sheria zinakiukwa na upotoshaji unafanyika hadharani, huisikii TLS. Then you call yourself a law society. Watu wanataka kugombea, turekebishe chama kirudi kwenye misingi yetu, kwa sababu misingi yetu ni ya kisheria. We are not here to seek some grace and mercy from somebody. Tuko hapa kutekeleza wajibu wetu. We don't need anybody money. We can full operate through our sources tukiwa na accountability. Lakini tunaharibu electoral process kwa sababu tunafikiri Mwabukusi is a black egg. Let's take him out. Let's take him out. Ilichofanya kamati ya rufaa ni dhuluma dhidi yangu, dhuluma dhidi ya mawakili, dhuluma dhidi ya wapenda haki na dhuluma dhidi ya michakato ya kidemokrasia. Ni kitendo cha aibu ambacho hata shetani hawezi kusimama nacho hadharani. I'm so ashamed. Na ninasema ninakwenda mahakamani, lakini vile vile narudi ndani ya TLS kuongea na wanachama bila woga wala upendeleo. Tuweke mgomo, hakuna kwenda kupiga kura kwa namna hii. Hatua hizi ni za uonevu. Siwezi kukubali. Mimi nilishasema sitakimbia nchi hii hata nukta moja, hakuna wa kunikimbiza. Hii nchi ni yangu. Sitatishwa, sitababaishwa, sitatetemeshwa. Na nilisema kama hawataki wakubaliane, wachukue vyeti vyao vyote, lakini nitabaki na akili yangu, nijue kwamba siko TLS. Lakini as long as I'm a lawful member, kikombe hicho walichokikoroga watakinywea bila kujali uchungu au utamu wake.
Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mungu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa haya yote yaliyojiri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mawakili wangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mahakama, namshukuru Mungu kwa ajili ya mawakili wote ambao hawakukata tamaa, waliendelea kupiga kelele dhidi ya dhuluma, kwa sababu niliondolewa kwa dhuluma, kwa uonevu na kwa ubabe, vitendo ambavyo wakati nikifanyiwa sikuamini kwamba wale wanaonifanyia ni mawakili wenzangu, na kwa umri waliokuwa nao na vitendo walivyokuwa wakinifanyia ni vitendo ambavyo kwa kweli vilinikwaza, na lakini nilijua haki ipo. Nashukuru mawakili wangu walifanya kazi usiku na mchana, lakini kipekee vile vile kama alivyosema wakili wangu, nashukuru, nilisema siku ya kwanza kwamba kwa vyovyote vile itakavyokuwa, mahakama imetusikiliza kwa haraka sana, kwa kuzingatia changamoto, kwa kuzingatia muda na uamuzi tumepata. Tuliahidiwa leo saa 3 na wote ni mashahidi, saa 3 kamili uamuzi umeanza kusomwa. Hili ni jambo ambalo linanitia moyo. Mimi nachotaka kuwaambia mawakili, mimi ni simba nitakayeongoza kundi la simba. Siamini kwamba tuna kondoo. Mimi ni simba nitakayeongoza kundi la simba, na Watanzania wataanza kufili punch za uwepo wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Na tunaposema kusikia uzito wa TLS, maana yake nini? TLS ina wajibu kwa wananchi, TLS ina wajibu kwa serikali, TLS ina wajibu kwa memba, TLS ina wajibu kwa utawala wa sheria na mgawanyo wa madaraka katika mihimili ya dola. TLS sio mchezaji katika sio mtazamaji katika swala la utawala bora, ndiyo midfield mwenyewe anayeunganisha Ulinzi na washambuliaji ndio maestro wa kuifanya nchi yetu ishamiri kiuchumi, nchi yetu ishamiri kisiasa, nchi yetu isimame ishamiri kidemokrasia. Ninawaahidi wanachama wa TLS, mimi siendi kugombea kama mesia, kwamba mimi ni masia nimebeba ukombozi toka mbinguni. TLS ina section 4. TLS ina strategic plan. Naenda kuifanya TLS kuwa accountable na relevant. Kwa nini ninaposema relevant? Ninataka kuileta relevance ya mawakili katika taifa letu. Kwa saizi mawakili wamegawanywa kweli, kuna senior, kuna young lawyer, kuna public bar, kuna private bar. Kote huku ni kujaribu kuondoa ule umoja wa mawakili ili tupoteze focus katika kulinda taifa letu. Mawakili ni jeshi linalolinda taifa kwa uvamizi wa makaratasi na uvamizi wa kisera na kisheria. Haya yanafanya kazi kwa bunduki na vifaru, sisi tunafanya kazi kwa kalamu na kusoma. Kwa hiyo tunapokuwa na TLS yenye kuwajibika, taifa linakuwa imara. Nchi zinavamiwa kiuchumi, ni wajibu wa TLS kuwaongoza Watanzania kujua ukweli wa kisheria wa mikataba ya kimataifa na sera mbalimbali za kimataifa tunazoingia. TLS ninakwenda kama watatupa na wataniunga mkono na kunipa wajumbe wa GC, tunakwenda kubadili mfumo wa watu wa kufikiri TLS ni sehemu ya kwenda kama kajukwaa hivi kakutafuta mambo. We are going there to work, brother. Na Watanzania tuombeeni. TLS ndio taasisi pekee ya Kitanganyika statutory ambayo iko kwenye existence, ambayo tunaweza tukaishauri serikali, tukaishauri jamii, tukashuta. Tuna majukumu mengi makubwa, lakini kwa kuhakikisha kwamba member welfare zinaangaliwa. Hiyo ni priority yangu. Kwa hiyo mimi sina sera mpya. Mtu anasema eti mgombea una sera gani? Mimi naitwa section 4. I'll make it really and I'll make everybody feels kwamba tuna chama cha wanasheria katika nchi hii. Jambo la pili ni kwamba tutakwenda kusema, kwa sababu hatuwezi kupanga mipango yoyote kabla ya kuangalia tulipokanyaga. Lazima tuhakikishe security, usalama, ulinzi na stahiki kwa heshima ya uwakili na mawakili.
Habari ya asubuhi, tuendelee matangazo. Kesi namba 204 ya mwaka 20
Hili ndio jambo la pili. Kwa mfano, kwa sasa tunapokea malalamiko, unaona kwamba
dhidi ya KCB
vijana wanaapishwa hawapewi vifaa vya kufanyia kazi.
Pandishe ghorofa namba 10
Kifaa cha wakili ni muhuri. Huyu ni commissioner for oath, apigi dole gumba hapa, anagonga muhuri. Mwezi sasa unapita, wanahangaika. Mimi nataka niwahakikishie mawakili vijana, msifuge mbwa mwenye meno ya plastiki.
dhidi ya.
Go to Dodoma, nenda vote me in office ili muone nini tutakwenda kufanya kwa kufanya chama chetu kiwe relevant. Mtu akiapishwa apewe vifaa vyake pale pale. Na wale wanaofikiri kwamba mawakili ni punching bag yao, tunataka kuonyesha kwamba mtu huwezi kuwa bingwa kwa kukwepa ngumi tu. Kuna wakati wa kukwepa na wakati wa kupiga. Hatutaruhusu wakati wowote mawakili kunyanyasika katika taifa hili. Ukienda lock up, wakili anakamatwa kama mhalifu kwa sababu tu kaunganishwa na uhalifu wa mhalifu. Mawakili wanafanya kazi za pro bono, utakuta hata hela yenyewe haitoshi, haina thamani yoyote, ni hela ndogo kabisa, haitoshi hata vocha, hapewi kwa wakati. Angalia kanuni zinazoongoza malipo ya mawakili, zinakatisha tamaa. Lakini mawakili tunaonekana na shati na bibu, watu wanafikiri kila kitu. Hakuna mambo ya corporate, hakuna mambo ya litigant. Tusipokuwa na ulinzi katika taaluma yetu, nobody is safe. Kwa hiyo kitu ninachowaambia mawakili wote kwamba sasa nimeingia, watu walikuwa wanauliza muda mchache, nataka kuwaambia wapitie rekodi zangu. Mimi sijaibuka leo. Sehemu yoyote nilipotakiwa kutoa tamko au kusimama kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya taaluma yangu, nilikuwepo. Popote palipokuwa na dhuluma nilifika nikatia mguu. Kwa sasa nataka kuwa chachu ili tuifanye TLS ifanye kazi hii kama taasisi, not as an individual. Na hili linawezekana kwa mawakili kwenda kupiga kura, mawakili wazee, seniors lawyer. Nimesikia wengine wanasema tunakwenda kugombea kwa sababu kuna vijana wanataka kuteka chama chetu. Hichi ni chama cha wote, sio cha wazee. Wakili kijana akiingia leo ni mwanachama, aliyeingia miaka 40 iliyopita ni mwanachama. Ndio maana nimesema we are going to make a relevant TLS. Kwa nini?
Lazima tuwe na fairness procedure, tuelewe kama mawakili vijana ni wengi, ndio wenye chama wapewe chama chao wakiendeshe. It's their time. Why worrying? Make it relevant. Weka sheria vizuri, weka taratibu vizuri. Huyu ndio Mwabukusi atakayekwenda kufanya na kuona kwamba tunashirikiana na GC kuleta mfumo mzuri wa TLS yenye kuwajibika. Jambo lingine ambalo nawaambia Tanzania, for the first time tutaonyesha taasisi inayowajibika. Taasisi yetu tutaweka vioo mpaka kwenye akaunti zetu za pesa. Hakuna kuficha kama unaendeshwa na michango ya watu. Mkataba wowote unaoingia, makubaliano yoyote yanayoingia yatawekwa wazi kwa umma wa Watanzania wote. TLS ni taasisi ya Watanzania. Kwa hiyo there is nothing under the carpet kwenye uongozi wangu. Kwa hiyo mawakili, kama kuna mkataba ulisainiwa au utakaosainiwa, yote itawekwa kwenye kioo ili kila mmoja ajue huyu mgonjwa tunaye mpaka kesho kutwa, tuandae mazishi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema, lakini sio kwa umuhimu wake, ni kuwashukuru Watanzania wote kwa kelele mliopiga dhidi ya dhuluma. Wengi, mimi niseme ukweli, TLS haijaunga mkono dhuluma hii toka hatua ya awali. TLS haijaunga mkono dhuluma hii. Dhuluma hii iliandaliwa na genge la watu wachache kwa sababu zao na nia zao ambazo leo Mungu amewaaibisha na mahakama imewaaibisha. Kwa hiyo naomba niliweke vizuri wote mjue it was not TLS against Mwabukusi, lakini ni wajibu niilete TLS hapa kwa sababu wale watu waliokuwa wakinifanyia uhuni kinyume cha sheria wako chini ya mwamvuli wa TLS, na kwa kanuni zile TLS haina mahakama ya kuwawajibisha. Kwa hiyo nilikuja mahakamani na ninamshukuru Mheshimiwa Jaji na mahakama imefanya haki, imezungumza na kuthibitisha kwamba malalamiko yangu ni sahihi, na kwa kujua kwamba hawana mamlaka tutawadhibiti kwa hoja. Walitunyima haki ya kutusikiliza, wakapitisha maamuzi upande mmoja, na wengi mtakubali hata kwenda kuchukua haya maamuzi. Nilienda kibabe, ndio maana niliyapata, nisingeyapata. Walikuwa wanajivuta miguu siku nne nafuatilia mpaka nilipotoa ultimatum ndio nikapata haya Kwa hiyo nieleze wazi kwamba wapiga kura wa TLS kwamba lazima moja ya kazi tutakazofanya ni accountability. Accountability kazi inakuja namna tunavyotumia, tunavyopata na tunavyoweka uwazi mapato yetu. Accountability ya kwanza. Accountability ya pili ni electoral process zote, qualitative na quantitative. Vibaka hatutawaruhusu tena kusimamia chaguzi za namna hii. Ni dhihaka, matusi na kashfa kwa mawakili. Leo tumekuja sisi mawakili tunaotarajiwa tuwasaidie wengine, leo tumekuja kusaidiwa hapa kwa sababu genge la watu wachache. Kwa hiyo tutaweka checking mechanism kwa kushirikiana na GC na wanachama wenzangu, tuweke mfumo bora na credible ambao watu wakora hawatapitisha mambo yao ambayo hayaendani na maadili ya kiuwakili. Jambo lingine kwenye accountability tutakaloliweka ni kuhakikisha tunakuwa na taasisi ambayo ni member centered. Yaani sio taasisi ambayo watu wanachanga michango, huyu anafanya nini na uelewi ni kitu gani kinaendelea. Kila siku mtu analia crisis, analia financial crisis, analia uwajibikaji mwingine. Kwa tunataka tuweke mfumo mzuri wa kiutendaji ulio wazi, wenye kuwajibika, ambao masuala yote yanayohusu fedha yatahakikishwa vipaumbele vinawekwa kulingana na strategic plan ya chama chetu. Chama chetu kina strategic plan na uzuri nimebahatika kuiona, ila wenzangu tukiingia itabidi tukae tujaribu kuipunguza na kuifanya iwe more reality, kwa sababu it's more ambitious, is too wide, na wakati fulani inashindwa kupata msukumo kwa sababu TLS inajidetach kutoka kwa members. Kwa hiyo inakuwa ni artificial relationship. Yaani kila member akiona TLS ni siku inapodai fedha zile za kulipia na nini, lakini pale member anapohitaji kupata ile feelingness ya fraternity kutoka TLS haipati, it become a very neutral molecule ambayo haifiti mahali popote. Kwa hiyo tunachojitahidi au nitakachokifanya na wenzangu baada ya kupita, tutairevise ile strategic plan ili reflect mahitaji halisi Ya msingi kwanza ya chama chetu, chama cha mawakili. Lakini leo ni ushindi wa kwanza. Nataka kuwaambia wananchi, nataka kuwaambia na kuwaomba wapiga kura wote wa TLS waliokuwa wakitaka kuahirisha safari zao tusiende Dodoma. Kumbukeni, bila wewe kuwepo Dodoma mimi siwezi kupita. Ili niweze kuchaguliwa lazima unipigie kura, na ninakuahidi tutakuwa na TLS ambayo itakuwa relevant to the society, relevant to the member of the public, relevant to the bar, relevant to the bench, ambayo mwisho wa siku wa Tanzania wataona kumbe kweli tuna jeshi la ulinzi la vijana wetu linalopambana kupitia vitabu na kalamu. Nasema aluta continua.